Leo ni maalum, tunazungumzia masuala mazima ya usajili. Najua zangu wa Simba mna maswali lukuki, mna maswali mengi kuhusiana na masuala mazima ya usajili ndani ya chama lenu ama timu yenu pendwa ya Simba Sports Club. Kwa hiyo niko hapa kwa ajili ya kuzungumza nanyi kuhusiana na masuala hayo, lakini vile vile kujibu maswali yenu, kupokea maoni yenu, na mimi nitakuja kueleza jambo langu ambalo ninakusudia kuwaeleza jioni ya leo, Jumapili ya leo. Asanteni wote ambao tayari mmeshaanza kujiunga kwenye live hii. Nimewaona wengi, Wakili Mafosi nimekuona, asante. Caroline Rufa, wewe si uko likizo Kakamega huko, si upumzike jamani mpaka Frahani Junior, nimekuona chinga, one love mwanangu, pamoja sana. Kwa hiyo bana, kama kuna mtu ana maswali yeyote kuhusiana na usajili, mapendekezo, maoni, basi karibuni sana kwenye live session yetu hii tuweze kuulizana, tupeane majibu kwa mustakabali wa chama letu la Simba Sports Club, au sio bwana? Gaza Bowe anasema kaka, vipi kuhusu chama kwenda Yanga? Swali hili nalitarajia sana, yes, sana sana, kwa sababu limehit ndani ya siku mbili hizi. Niseme tu ya kwamba Mwamba Lusaka amemaliza mkataba wake ndani ya Simba Sports Club, na hiyo ndio status ambayo mimi kama msemaji ninaifahamu. Sasa anaongeza mkataba, haongezi mkataba, anazungumza na viongozi. Tuseme tu kwamba tuwape nafasi viongozi wetu wanashughulika na jambo hilo. Wakishakuwa kwenye nafasi nzuri, watatuambia nini kimetokea, ama watanieleza niwaambie kitu gani kinaendelea ya Mwamba wa Lusaka. Kwa hiyo hilo msiwe na mashaka nalo, lakini ninachoweza kusema tu ni kwamba chochote kitakachofanyika ni kwa maslahi ya Simba, na maamuzi yote yatakayoamriwa hapo ni kwa maslahi ya Simba Sports Club. Hapa tunachoangalia ni development ya Simba, ni kwa namna gani Simba inaweza kusonga mbele. Kwa hiyo tukiamua kubaki na mchezaji tunabaki kwa maslahi na Simba, na tukiamua mchezaji aondoke basi anaondoka kwa maslahi ya Simba. Kwa hiyo subirini, msiwe na mashaka, muda si mrefu tutafahamu mbivu ama mbichi, lakini chochote kitakachoamuliwa, weka kwenye akili yako ni kwamba imefanyika kwa maslahi. Haya, napokea maswali yenu. Anaitwa Meshak Chavala anasema Jobe lini ataondoka? Acha nilijibu swali hili la Meshak Chavala, anauliza Jobe lini ataondoka? Ukweli ni kwamba bado tunaendelea na kuaga wale wachezaji ambao hatuendelei nao kwa msimu ujao. Orodha bado ni kubwa mno. Lakini kwa nini wengine wanachelewa kupewa thank you? Wapo wachezaji ambao tunaachana nao, tuna kusudio la kuachana nao, lakini wana mikataba na Simba Sports Club. Kwa mantiki hiyo, mchezaji wa sampuli hiyo huwezi kumuondoa kwa haraka haraka, ni lazima ukae naye chini, mkubaliane namna ya kuvunja huo mkataba, na baada hapo mwende mkatangaze. Tunachohofia ama kitu ambacho tukihitaji ni kesi za baadaye kupelekana FIFA kama na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunataka kuona tumemaliza kila kitu kuhusiana na mchezaji husika, ameridhika. Kama kuna fidia ya kumlipa tunamlipa, ama tunaahidiana naye vizuri, anaondoka akiwa na roho safi, na sisi huku tunakwenda kumtangaza pakiwa hakuna mgogoro wowote wa kisheria. Kwa hiyo ndugu zanguni, kuhusiana na wachezaji wanaoondoka, kujibu swali la Meshak pale ambaye ameulizana kuhusiana na Jobe.
Siwezi kusingle out jina la mchezaji mmoja mmoja ama kuondoka ama kubaki, lakini in general kuhusiana na kadhia nzima ya thank you, bado tunaendelea na thank you, kuweni wapole. Lakini kwa nini tunachelewa? Ni kwa sababu wachezaji wengine bado wana mikataba, kwa lazima muangalie namna ya kuvunja mikataba ili kuepusha migogoro baina ya klabu na mchezaji ama klabu na mamlaka husika za mpira wa miguu. Tukimaliza kusort out mipango yote, basi tunawaeleza na tunawaambia bana, huyu tumekubaliana naye kuvunja mkataba na vitu kama hivyo. Na ndio maana ukiangalia zile thank you ambazo zimetangulia, asilimia kadhaa ni za wachezaji ambao tayari wameshamaliza mikataba automatic, sio sehemu tena ya Simba Sports Club. Kwa mfano kama Kennedy, mkataba wake umeisha, kwa hiyo ilikuwa haina haja ya mazungumzo zaidi ya kumwambia tu bana, mkataba wako umeisha, hatuongezi tena. Mtu kama Saido Ntibazonkiza mkataba wake umeisha, kwa hiyo hakuna haja tena ya kukaa na kuanza kuzungumza, ni kumwambia tu bana, mkataba wako umeisha, tunashukuru, hatuendelee tena. Vivyo hivyo kwa John Bocco, vivyo hivyo kwa Chilunda. Kwa hiyo hawa ambao mnaona mpaka sasa thank you zao zimebaki ni kwa sababu bado wana mikataba na Simba Sports Club. Aha, mwingine anaeleza Khalfan Shaban anasema vipi kuhusu kocha, atabaki Juma Mgunda au atakuja kocha mwingine? Asante, ni swali zuri sana. Kuhusiana na kocha, mpaka muda huu nazungumza nawe, kocha ni Juma Ramadhani Mgunda na msaidizi wake ni Selemani Matola, na hiyo ndio status ambayo mimi naifahamu so far. Sasa kutakuwa kuna mabadiliko kwenye eneo hilo ama la, viongozi wanashughulika huko, na ikishaamriwa vinginevyo basi nitakuja kujulisha, nami nitawajulisha ndugu zangu wana Simba kama je tunakwenda na Juma Mgunda ama kuna mabadiliko ya kimaboresho kwenye eneo la benchi la ufundi. Kwa hiyo tuweni na subira, lakini nachoweza kuahidi ndugu zangu wana Simba ya kwamba kabla ya mwanzoni mwa mwezi wa 7 kwenda kambi pre-season nchini Misri, kila kitu kuhusiana na benchi la ufundi kitakuwa kiko clear, kiko wazi. Kama na Juma Mgunda, basi tutawaambia tunakwenda Misri, tunaanza msimu na Juma Mgunda. Kama kutakuwa kuna mabadiliko yeyote, basi tutawaeleza katika hilo, kuweni wapole. Haya, anaitwa Ban 12 OG anasema kuna Mayele, mshaurini bosi. Sawa, tutamshauri bosi. Aha, anaitwa Mbatizaji anasema wewe mkataba wako unaisha lini? Unatakaje bwana Mbatizaji eh? Haya, Hashim Shomari asa umejibu vizuri semaji kuhusu chama, asante sana kwa kunielewa. Passboy Traders anasema vipi kuhusu Lameck Lawi? Elia anauliza vivile kuhusiana na Lameck Lawi. Kwenda juu juu. Sawa, acha nijibu maswali hayo mawili kuhusiana na Lameck Lawi. Kwanza, tusingependa kuona tunawekeza nguvu kubwa na nguvu nyingi kwenye kuelezea suala la Lameck Lawi kwenye mitandao ya kijamii ama kwenye vyombo vya habari. Tayari tumeshatoa ufafanuzi kwenye vyombo husika, kwa maana vyombo vya Simba Sports Club kuelezea jambo zima la Lameck Lawi. Lakini kwa faida tu ya wana Instagram na hata mmeniuliza kwa wingi, niseme tu ya kwamba sisi kama Simba Sports Club tumefuata taratibu zote za kumsajili mchezaji na tumefanya malipo yote kwa maana ya kuilipa klabu yake ya Coastal Union na kumlipa na yeye mwenyewe mchezaji kwa maana ya Lameck Lawi, na kila kitu kimekwenda vizuri. Lameck Lawi anatambulika kama mchezaji halali wa Simba Sports Club, na hadi kufikia tarehe 10 ya mwezi wa 6 kila kitu kilikuwa kimeshamalizika, kila kitu kiko sawasawa. Alikuwa anasubiriwa Lameck Lawi tu aje mjini kutoka kwao Mara kwa ajili ya utambulisho na taratibu nyingine kuendelea. Likaibuka la kuibuka ambapo Coast wakadai kwamba makubaliano ya kimkataba yamekiukwa na nini na nini na vitu kama hivyo. Sasa sisi status yetu tunamtambua.
wa Simba Sports Club ambaye tumemsajili kwa kufuata vigezo na masharti vyote, na watu wote wameshalipwa fedha zao, yani pande zote mbili ambazo zimehusika kwenye biashara hizi, watu wote wameshalipwa fedha zao. Sasa mengine, iko taarifa tunaosikia ya kwamba Lameck Lawi amepata dili Ulaya katika nchi ya Ubelgiji, na klabu yake ya zamani ikataka kumuuza yani wao ndio wafanye hiyo biashara. Sasa wanamuuzaje mchezaji ambaye tayari wameshamuuza? Kwa hiyo inabidi waje wa cancel deal na Simba Sports Club ili wapate uhalali wao wa kumuuza Lameck Lawi nchini Ubelgiji. Kwa hiyo wakasema wanavunja mkataba na Simba Sports Club ili mchezaji arudi klabuni kwao, na wanasema na sisi wenyewe tunashiriki mashindano sijui ya shirikisho, kwa hiyo tunataka mchezaji. Ukweli ni kwamba ipo hiyo deal ya mchezaji kutakiwa katika nchi ya Ubelgiji, na wao wanaona watapata fedha nyingi zaidi kumuuza Ubelgiji. Ndio maana wametaka kuvunja mkataba na Simba Sports Club ili wao wapate uhalali wa kumuuza Ubelgiji. Sisi tunatambua kama ni mchezaji wetu na ushahidi wote wa kwamba ni mchezaji wetu tunao. Kwa hiyo tunasubiri mamlaka husika zitakuja kuamua jambo hili. Tunachoweza kusema tu ni kwamba haki yetu tutaipigania mpaka pumzi ya mwisho. Hatukubali kuona tunachezewa kisheria, hatukubali kuona watu wanakiuka vitu ambavyo wamekubali wao wenyewe. Kwa hiyo tutatafuta msaada wa kisheria ili kuweka jambo hili sawa sawa. Nadhani hilo tumekwenda sawa sawa. Pesa Boy Traders anasema vipi kuhusiana na Enoch Inonga? Enoch Inonga sofa bado ni mchezaji wa Simba Sports Club, ana mkataba na Simba mpaka mwaka 2025. Kwa hiyo tuwe wapole, na yeye anaingia kwenye ule mkumbo ya kwamba wachezaji wenye mikataba yanahitajika mazungumzo kabla ya kufanya maamuzi yeyote yale. Kwa hiyo maamuzi yakishakubaliwa, basi wana Simba mtajua, wala msiwe na mashaka mashaka katika hilo. Yahya anasema vipi kuhusu Chama naye asaini la Chama nimelijibu. Ibra Shayo anasema vipi Lianga awezi kupata nafasi kwenye kikosi chetu? Bila shaka anamzungumzia Ayubu Lianga, mchezaji wa zamani wa Azam FC, na leo tumeona amepewa thank you. Ni mchezaji mzuri, anatokea pembeni, ana kasi, ana akili na tayari anaufahamu mpira wa Tanzania. Viongozi wetu wako pale kwa ajili ya kufanya maamuzi sahihi. Wataangalia, watampima work rate yake, nidhamu yake na namna ambavyo anaweza kaisaidia Simba Sports Club. Basi maamuzi yatafanywa kwa maslahi mapana ya Simba Sports Club. Mwingine nani anauliza hapa? Maswali yanapita haraka haraka. Cosmas Daudi, kuna thank you nyingine au zimeisha? Thank you bado zipo sana my brother. Tuliwaahidi ya kwamba tunafanya maboresho makubwa kwenye timu yetu na mpaka sasa tumetoa thank you 5 pekee. Bado thank you nyingine kadhaa kwa ajili ya maboresho ya timu yetu, na sehemu kubwa ya thank you ambazo zimesalia ni wale wachezaji ambao wana mikataba. Sasa huwezi kumuondoa hivi hivi mtu mwenye mkataba, lazima kuna procedure za kufuata. Cha kuomba ndugu zangu wana Lunyas familia, tuweni wapole kidogo, zikishakamilika tutaanza kufyatua moja baada ya jingine. Clinton Magori anasema bado kuna kundi kubwa la watu wa kupewa thank you, na sisi tunafahamu hilo, usiwe na mashaka Clinton Magori. Faida Son anasema ni kweli mkataba wa Jobe una masharti magumu? Hapana, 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 hapana. Hizo ni hadithi za Abu Nuwasi, hazina ukweli. Kila kitu kitakaa sawa sawa. Yuza Shakaza kaka baki, message yake imepita haraka haraka. Ban 12 OG anasema jezi vipi semaji? Kuhusu jezi ndugu zanguni, msiwe na wasiwasi. Kwanza niwahakikishie jezi zimeshakamilika, kila kitu, designing pamoja na kutengenezwa, na sasa napozungumza na wewe jezi ziko njiani zinakuja Dar es Salaam ama zinakuja Tanzania.
Na tunategemea kuzindua jezi kabla wiki moja ama mbili kabla ya Simba Day. Kwa hiyo kuhusiana na jezi msio na wasiwasi. Tunaye supplier wetu ambaye ni Vunja Bei, ambaye ni Sunderland kumradhi, na amekuwa akifanya vizuri sana kwenye eneo la jezi, kwa maana jezi kuja kwa wakati, jezi kuja kwa wingi, jezi kuja kwa ubora. Kwa hiyo hilo ndugu zanguni, la takhafu, jezi kama kawaida zitafika mapema kweli kweli. Innocent anasema kaka, imepita hiyo da. Yasir Salum anasema vipi kuhusu Fei? Fei ni mchezaji wa Azam FC, tunaheshimu hilo, kama kuna lolote tutajuzana. Haya, Starlight anasema vipi kuhusu Pape na Moses Phiri? Pape Osman tumeshamuuza tangu msimu uliopita, yuko zake Ufaransa huko, na Moses Phiri yuko zake Zambia. Mohamed Amir, vipi kuhusu Yusuf Kagoma? Defensive midfield ya maana sana hiyo. Mtoto mmoja ana hatari vibaya mno, kiungo wa hali ya juu sana, shoka shoka kweli kweli, mchezaji ambaye ana kipaji kikubwa vibaya vibaya mno, ni mchezaji wa kaliba ya kucheza timu kubwa mithili ya Simba Sports Club, lakini kwa sasa ni mchezaji wa Singida Big Stars. Sijui ni Singida Big Stars ama ni Singida Fountain Gate, ile timu ina majina majina mengi. Sasa tusubiri dirisha la usajili hili viongozi wataamua nini kuhusiana na Yusuf Shaaban Kagoma, lakini ni mashine kweli kweli. Kama inatua Simba Sports pale eneo la kiungo mkabaji kidogo kuna mashaka mashaka. Kama anatua pale Simba Sports, mtoto yule ana uwezo mkubwa wa kukata umeme, yuko sawasawa, ni kiungo shoka vibaya vibaya. Naamini kwa ubora aliokuwa nao ni muda wake sahihi wa kuja unyamani. Nasib Kadiba anasema Chama ameongeza mkataba, mbona hatuelewi?